Huku taifa likikabiliana na janga la virusi vya COVID-19, mgomo wa maafisa wa kliniki, wauguzi pamoja na maafisa wa mahabara inanukia katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakishinikiza tume ya kuratibu mshahara nchini SRC kwa kile wanasema kuwa kuna ubaguzi katika ugavi wa marupurupu wakati mgumu ambapo maafisa wa afya wanakabiliana na virusi vya korona. Katika taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari, wauguzi pamoja na maafisa wa mahabara sawia na ile wa kliniki wanasema kuwa wameafikia na kusalia kwenye karantini nyumbani saa 6 asubuhi ya tarehe 18.
Our workers, our health workers in Elgeyo Marakwet County will proceed to quarantine themselves at home as from 18th, midnight of 18. Our reason for going on that quarantine strike, while SRC were given the mandate to regulate and do and advise the government, he did that by, the SRC did that by coming out with a payment schedule of paying doctors 20,000, other health workers 15,000, 10,000 and 5,000. We as health workers of Elgeyo Marakwet do say we are all at risk and none is as more risk than the other. But when you come down to look at who is at more risk, there are other workers who stay for a long period to the patient. And the time of exposure is higher than others. But we don't want to go that way. We want to say, because it's a token of appreciation for 3 months, let all health workers be given an harmonized 20,000 shillings for these 3 months. And we will agree with that.
Si muda bora sana wa kuenda mgomo wakati huu, lakini serikali kwa sababu mpaka sasa kaunti yetu na hata serikali kuu hawajachukua hatua kulingana na lile barua ambalo walipewa intention to strike. Mpaka sasa hatujapata any report. Ndio tunawaambia kwamba wafanyikazi wetu wote tukue ange tukingojea directions zozote. Kama isipofika tarehe 18 basi itabidi mgomo uanze.
Katibu mkuu katika muungano wa maafisa wa kliniki Makipsang, Benson Biwott kutoka muungano wa wauguzi pamoja na katibu kutoka muungano wa maafisa wa mahabara wanaitaka tume ya kuratibu mshahara nchini kutoa hundi ya shilingi 20,000 kwa kila afisa wa afya, wakisema kuwa wote wanakodolewa macho na virusi vya COVID-19. Wanahofia kuwa maafisa wa afya wanapitia hukumu kushughulikia wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na virusi vya COVID-19 na pesa hizo zitakuwa ya msaada kwao.
There is a lot of stress we face through. We go through every other time, particularly in this time. We also ask that the clause that says subject to availability of funds should not be there.
Na tunaambia SRC, tunaambia Council of Governors, tunaambia Ministry of Health na hata na Public Service Commission waiangalie kwamba kila mtu ako at risk, and if at all kuna wengi ambayo pia wako at more risk than others. Lakini for now tunasema kwamba hivi kwa sababu ilikuwa ni appreciation, ni stipend, tunasema iwe harmonized, iwe equal.
Bila sasa ni kwa baraza la magavana kuhakikisha kuwa wanaafikiana na tume ya kuratibu mshahara nchini pamoja na maafisa wa afya ili kutoa suluhu la kudumu katikati mwa janga la korona, ambapo idadi ya wanaoambukizwa na virusi hivyo vikionekana kupanda kwa kasi. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet nikiarifia Dira Tandao TV, langu jina ni Christopher Kipsang.